Hello wapenzi, karibu tena kwenye channel yangu, na ni kwa kipindi sasa nilikuwa siposti video za mazoezi ambao ni wafuatiliaji wazuri wa channel yangu mmekuwa mkiona. Ni kwa sababu tu kwanza nilijaliwa mtoto, nilijifungua, pili nikaingia kwenye kurecover baada ya kujifungua, lakini sasa kwa sasa hivi tunarudi na kasi mpya kabisa, tunaenda kupunguza vitambi, tunaenda kupunguza unene, manyama uzembe, lazima yote yatoke. Na mimi ni kama naanza safari upya kwa sababu mpaka leo na rekodi hii video ni miezi 7 sasa tangu nimejifungua. Kwa hiyo karibu jumuike nami katika safari ya kuondoa unene, vitambi. Na hii video ni kwa ajili ya watu wote, uwe mwanaume uwe mwanamke, mazoezi haya yanakufaa kabisa. Unene sio afya wala vitambi sio afya. Zoezi hili kulifanya kwa ufasaha, utalala kifudifudi ukiangalia chini, mikono yako utaiweka kwenye umbo V, alafu nyosha miguu yako kuelekea nyuma na hakikisha mwili wako umenyoka katika mstari mnyoofu on the one shape line. Haya, tuende sasa. Kwa hiyo hapa utakuwa unasikia maumivu kama kawaida chini ya tumbo, kwenye miguu, eh? Na wakati unafanya zoezi hili angalau hakikisha mwili upeleke chini, yani upeleke kwenye ground mwili wako instead of kupeleka juu ukawa juu, uwe kwenye ground. Yeah, the burn. Wow. Yeah. Maumivu kwenye tumbo ndio yanafanya tumbo likaze na nyama zinazokuwa zimelegea na kuleta kitambi ziondoke. Kwa hiyo jitahidi kufikisha hizo dakika 40. Jitahidi, najua inaumiza. Jitahidi, tunakaribia kumaliza. Yes, you did it. Pia kwenye zoezi hili utatakiwa ulale kifudifudi ukiwa umeangalia chini, then nyosha mwili wako kwenye mstari mnyoofu, alafu simamia mkono mmoja. Zoezi hili ni zuri sana kwenye kuondoa vitambi vya chini. Nafanya hivi kwa sekunde 40. Okay, hili zoezi nalo unafanya kwa sekunde 45. Twende kazi. Yeah. Hii zoezi ni kati ya yale mazoezi ambayo unaweza ukahisi ni magumu magumu, lakini it's simple. Yani ni the way ulivyojidedicate kwenye hii process nzima ya kuondoa kitambi. Hili zoezi linafanya vizuri kazi kwenye kuondoa vitambi vya chini, na sio hivyo tu, linaondoa na straight mwili mzima, yani mwili, yani ngozi yako inakuwa straight. Unaondoa nyama za kwenye mapaja, kwenye makalio, kwenye mgongo, ehe. Kwa hiyo hii zoezi ni nzuri sana. Ukifikiria tu the way kitambi manyama yanavyokupa shida, unavaa nguo hii unaona kitambi kimechomoza, unabadilisha, you can do it. Kwa hapa pia utalala kifudifudi ukiwa umeangalia chini, then nyosha mwili wako kwenye mstari mnyoofu, then anza kuendesha kama unaendesha baiskeli hivi, miguu inaelekea kwenye kifua. Yeah, hili nalo zoezi ni zoezi tamu. Itoshe kusema tu ni tamu. Hii zoezi ni nzuri sana, inaondoa mikunjo na milima milima kwenye mapaja, kwenye mgongo, linaondoa kitambi cha chini, pia linakufanya uwe mkakamavu. Kwa hiyo ukifikia tu kilichokuleta hapa kwamba ni mazoezi, inawezekana kabisa. Na usipoweza kufanya mpaka dakika 45, unaweza tu ukafanya 20 leo, kesho 40, kesho kutwa 45. Unaongeza ongeza, mwisho utaweza. Yap. Yeah. Unaweza ukapumzika katikati pia kwenye zoezi. Alright, kwa hiyo hii zoezi ndio itakuwa la mwisho kwa leo, lakini video itaendelea. Basi hili zoezi utalala kwa kuangalia chini, alafu utanyanyua kiuno juu. Kwa hiyo mwili wako kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye miguu utakuwa unapeleka chini juu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba hili zoezi ili kulifanya ipasavyo, au utakuwa unanyanyua mwili wako juu, unaenda juu chini, juu chini. Huu mwili unaonyanyua pale kuanzia kwenye mgongo, tuseme kuanzia kwenye maungio ya kiuno na mgongo mpaka kwenye miguu, unakuwa unaenda chini juu, juu chini hivyo. Hili zoezi ni zuri sana, linafanya kazi mwili mzima, miguu, mikono, Mgongo, makalio inafanya, alafu linatumika kufanya kutengeneza shape ya makalio yako ikae vizuri. Kwa hiyo hivyo juu chini, juu chini kwa sekunde 45.